Wajua namna ambavyo ufugaji wa kuku unavyoweza kuokoa uharibifu wa misitu na kunufaisha jamii?
Mimi naitwa Amani B Mtasiwa, ni mkazi wa kijiji cha Bwage. Kulingana na hali ya ugumu wa maisha, kuna siku moja katika pitapita za hapa na pale nikakuta kuna matangazo yanayosema kwamba kuna mradi ambao unaanzishwa kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Huo mradi ikabidi na mimi niende nikaandikishe jina.
Kama ilivyo katika maeneo mengine ya misitu ya hifadhi, wakazi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu wameendelea kutegemea misitu inayowazunguka ili kukidhi mahitaji yao ya nyamapori kama chanzo kikuu cha protini. Shughuli za kujipatia nyamapori zilisababisha uharibifu wa misitu kutokana na matumizi ya moto katika uwindaji. Kupitia ufadhili wa fedha kutoka serikali ya Norway, mradi wa EAMCEF ulisaidia kupunguza uharibifu wa misitu ya hifadhi uliokuwa ukisababishwa na matumizi ya moto katika uwindaji wa wanyamapori wadogo wadogo.
Wengi wamekuwa wanaharibu misitu kwa ajili ya kufata mifugo midogo midogo, wanachoma moto, lakini mwezeshaji akatuuliza, je, mtakuwa mko tayari? Tukamwambia sisi tupo tayari, ili mradi tukiwezeshwa tu.
Kupitia ufadhili wa fedha kutoka serikali ya Norway yenye ubalozi wake jijini Dar es Salaam, taasisi ya Mfuko wa Hifadhi wa Milima ya Tao la Mashariki inatekeleza kwa ukamilifu mradi wa kuboresha uhifadhi wa misitu ya milima ya Tao la Mashariki iliyopo upande wa Tanzania. Mradi huu unatekelezwa katika maeneo ya hifadhi ya asilia 9 ambazo ni Amani, Nilo, Chome, Magamba, Mkingu, Uluguru, Kilombero, hifadhi ya Udzungwa na hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa. Baada ya kukamilisha awamu ya kwanza ya ufadhili wa mradi uliotekelezwa mwaka 2011 mpaka mwaka 2016, tulitembelea maeneo machache ya miradi na kuongea na wanufaika ambao walisimulia safari ya mafanikio.
Basi nikaanza ufugaji kufuatilia vile kanuni tulizopewa. Nimeendelea na kufuga kiwa na banda, lakini moyo wangu ulikuwa unahamasika sana kwa sababu toka zamani ilikuwa tunafuga lakini elimu hatuna. Kuku tunalala nao ndani ya nyumba. Basi baada ya hapo nikaanza kutotolesha vifaranga. Nilipototolesha awamu ya kwanza, kwa kweli nilikutana na changamoto. Unajua ugeni wa kutunza vifaranga ni ugeni mkubwa sana. Ikabidi nikomae nao hivyo hivyo. Basi baada ya hapo nikawa nimetunza vifaranga. Ikafika wakati sasa kuku wamefikia naweza kuuza mayai, naweza nikauza. Basi na mimi ikawa familia inajisikia furaha.
EAMCEF ilitoa ruzuku ya kuanzisha shughuli za ufugaji wa kuku kama shughuli mbadala itakayowawezesha jamii si tu kujipatia kitoweo bali kujipatia pia kipato na kuepusha utegemezi wa moja kwa moja wa mazao ya misitu kama chanzo cha mapato. Hebu tusikilize hadithi kutoka kijiji cha Mkanga kilichopo katika wilaya ya Mvomero pembezoni mwa hifadhi ya mazingira ya asili ya Mkingu.
Kwa hiyo baada ya hapo mradi ukawa umeendelea, nikafikisha kuku 150. Baada ya kufikisha wale kuku 150 pamoja vifaranga na kuku wakubwa, nikaweza kuuza. Kwa hiyo toka hivyo kiasi cha chachu nilichokuja kuamshwa na nilivyokuwa, wameniokoa pakubwa sana. Nyumba yangu ya zamani ambayo nimeanza maisha ni hii hapa, lakini tegemezi kubwa ni huko kwenye mradi wa ufugaji, kwa sababu ninapopata shilingi 150,000 60,000 naipeleka kwenye shamba, baada ya muda napata mahitaji ya kuweza kutosheleza familia. Kwa hiyo kiujumla, historia kubwa kidogo nilichojinyima kupita kwenye mradi nimeweza kuwezeka kwa njia ya kisasa, na kuna jengo langu liko hapo, na vile vile nipo kwenye kikundi cha hisa na uwezo wa kukopa na kurudisha chochote. Muda mwingine nakuta si katika utafutaji umenikwama, basi nauza kuku naenda lipa kule nakodaiwa.
Jambo la kuvutia sana katika ufugaji huu wa kuku lilikuwa ni uanzishwaji wa vifaa maalum vya kienyeji vya kukuzia vifaranga, kwa lugha ya asilia vinaitwa vinengunengu, yaani kwa Kiingereza chick brooders. Matumizi ya vinengunengu yamesaidia wafugaji kuwa na uhakika wa kufuga hadi vifaranga 248 vinavyotokana na kuku mmoja kwa mwaka.
Naitwa Martina Joseph Mponji. Hiki ni kinengunengu. Kazi ya kinengunengu ni kwa ajili ya kutunzia vifaranga. Vifaranga vyenye siku hii moja.
Kibanda mama hiki kinaitwa kwa jina lingine. Tunatoa vifaranga kule ndani tunaweka humu ili wapate joto. Tuna jiko la mkaa hapo chini. Jioni nikishapika nachukua mkaa naweka humu, naweka chini. Nachukua majivu naweka kwa ajili ya kulinda joto. Vikishakuwa vikubwa ndo vinahamishiwa kule, tayari kwa kupokea vingine. Humu mna nyasi, mna boksi afu mna lindo. Hili ni kwa ajili ya kutunza joto, na maana lisaidiane na hili jiko la chini. Kiwa vingi vinakaa wiki 3, kwa ajili vinakuwa vikubwa vinabanana. Lakini vikiwa vichache natakiwa vikae wiki 4 sawa na mwezi mmoja. Faida yake ili tupate kutotolesha kuku wengi kwa haraka. Kwa ajili kuku kishamnyang'anya vifaranga ukiweka humo anakaa wiki 2 anaanza kutaga tena. Kuku zamani alikuwa anataga kwa mwaka mara mbili tu. Kwa mwaka kuku anaweza akataga hata mara sita. Na maana kwa mwaka mmoja kuku mmoja tunaweza tukapata vifaranga 240 kwa nani hii tathmini ya chini. Kuku huyu mmoja anaweza kazalisha vifaranga 240 kwa mwaka. Zamani kwa mwaka mara mbili anataga, afu anatotoa vicheche, wanachukua vipanga vya juu, yaani mapaka wanajisevia.
Wanufaika wa mradi huu wa ufugaji kuku wameshuhudia matokeo makubwa katika uzalishaji wa mayai na kuku. Ongezeko la uzalishaji limewezesha upatikanaji wa kitoweo mbadala ya nyamapori katika ngazi za kaya na kijiji na hivyo kupunguza matukio ya kuchoma misitu. Ufugaji wa kuku umechangia kwa kiasi kikubwa katika kubadilisha hali za maisha ya wanakijiji walioshiriki katika ufugaji. Mapato yatokanayo na uuzaji wa kuku na mayai yamekuwa yakitumika kugharimia mahitaji ya kaya na muhimu zaidi, yamegharimia mahitaji makubwa kama vile ada za shule, huduma za afya, ukarabati wa nyumba, ujenzi wa nyumba za kisasa na ujenzi wa vyoo bora.
Na huu mradi nimeupokea na ninaufurahia na nauendeleza. Mafanikio yani ni mengi, ila kifupi tu. Nimejenga nyumba hiyo hapo, nimenunua shamba, nimenunua na water pump. Yaani tulikuwa hatuna kitu chochote, ila kuku tulikuwa nazo hizo za kutaga kwa mwaka mara mbili. Kwanza tumeshukuru, mimi sijaenda kusoma ila mamangu kasoma sana. Sasa elimu ile ananipa na mimi, kwa ajili mimi ni wa hapa, watoto na mifugo ndio cheo changu nilicho nacho hapa. Hapa mimi siondoki. Mifugo na watoto ndio cheo cha hapa. Shamba mimi naenda kama supply, yani mzee kwa hakiki anafanya au anaaga. Nisije nikakaa nikajua anafanya kumbe anaji kalia tu huko.
Kwa kweli kabla ya mradi ilikuwa gharama, kipato ambacho tulikuwa tunakipata ni cha shida, kwa sababu hata wewe mwenyewe, hata tu ukifikiria kila siku unaenda kufanya kazi, unaweza ukaja ukaahidiwa hela, nitakulipa wiki ijayo au nitakulipa baada ya siku 2, lakini unakuja kuta unarudi nyumbani hauna chochote. Kwa hiyo ukirudi unafika hauna chochote, lakini hata kama ni ile kazi unaiona kwamba haina tija.
Baadhi ya wanakijiji wametumia mapato yatokanayo na mauzo ya kuku na mayai katika kuweka mitambo ya umeme wa sola, kuangaza nyumba zao na kuwezesha wanafunzi kupata muda wa ziada wa kujisomea majumbani na kupanua shughuli za kilimo kwa kununua maeneo mengine ya ardhi kwa ajili vibarua, hivyo huchangia katika kuongezeko la uzalishaji na usalama wa chakula. Kununua ng'ombe wa maziwa na kuwa na uhakika wa maziwa ya kutosha na mbolea kwa ajili ya shughuli za bustani.
Sasa msituni siendi kwa ajili ya kazi hiyo tena, kwa ajili ya kukata miti niende nikajenge majengo kwa mtu au nifanye kazi nyingine. Ila zamani mayai kwa kweli ilikuwa ni hakuna, kwa sababu tulikuwa kidogo, mifugo ilikuwepo hii, lakini ile hamasa ya kwamba hiki fuge ili kikusogeze ilikuwa ni haipo. Lakini tunapoona wenzetu wafadhili na bado wanakuja kufadhili kitu tulichokuwa nacho mkononi, bado tulikuwa yani kama ni wimbi fulani limetufunika, lakini tulichokuwa nacho mkononi kumbe tukithamini kinaweza kutufikisha mahali sehemu ya pili. Kuanzia leo hii, ambaye anaona kweli ufugaji wa kuku kwake hauna tija, hebu ajaribu kukaa na kufikiria akiwa na kuku watano, alafu wote watage. Wakishataga wale kuku watano, achukue yale mayai, na bila shaka hapo atakuwa amepata mayai 50. Akishapata mayai 50 aende akayauze, atapata shilingi ngapi? Au atotoleshe vifaranga atapata shilingi ngapi? Akipima uwiano huo atapata jibu mwenyewe aelekee njia ipi.
Kwa hivi leo hata ukitembea hutokuta vitu kama hivyo, kwa sababu tayari mradi ambao umetuingia wengi wana kikundi, tulikuwa tunahamasisha namna ya ulinzi shirikishi wa misitu, kwa sababu sisi tumezungukwa na misitu na kweli uoto asili tunauona, mvua zinakuwa hakuna. Kwa hiyo hata ule uandaji wa mashamba kwa namna ya kuchoma, kwa kweli sasa hivi imekuwa hakuna. Milima zamani kwa nasikia imeungua imeungua, lakini sasa hivi inapungua kwenye kuungua.